Ya kwanza ni madhabahu ambayo inafanya kazi kwenye anga ulioko sawa na wewe, anga kwenye mbingu ya anga yako. Kumbuka Daniel akiwa kwenye maombi ya siku kadhaa akiomba, ametuma maombi yake kwa Mungu, majibu yake yakaja, lakini yakakamatwa kwenye anga la ufalme wa Uajemi. Mkuu wa anga ufalme wa Uajemi akazuia majibu ya Daniel. Watu wengi wamezuiliwa majibu yao, yamecheleweshwa majibu yao, iwe ya mwanaume au mwanamke, kuoa, kuolewa kwa mwanamke au kuzaa au kuajiriwa, kujiajiri au kufanya jambo lolote kwenye maisha. Kuna kitu ambacho kimekuchelewesha, kimekuzuia. Hata kuna wengine elimu umecheleweshwa, umezuiliwa, au ulianza ukafika sehemu fulani alafu ukadelay kwa sababu adui ameingia ili akuharibie. Namba 2, katika maombi ya vita ya kiroho unatakiwa kujua kuwa adui wako na nguvu alionayo. Maana yake ngome nne za madhabahu, ngome nne za madhabahu. Ngome nne hizi za madhabahu, moja ni ya anga. Anga linafanywa kuwa gumu, maombi isipenye, usipate majibu, yasishuke. Daniel alifika sehemu akazimia. Kuna watu wamezimia, kuna watu hawana nguvu ya kungoja wala kusubiri, wamekata tamaa, wanaona hakuna maisha. Moja ya ngome nyingine ya pili ya madhabahu ni ardhi. Ardhi, nguvu iliyoko kwenye ardhi. Kwa hiyo unapigwa na nguvu kutoka kwenye anga, unapigwa na nguvu kutoka kwenye ardhi. Kwa hiyo umegombanishwa. Tatu, milima. Kuna mlima, kuna milima, kuna vilima. Katika maandiko yanasema enyi milima, enyi vilima, madhabahu. Je, adui amesimama kama mlima? Usione upande wa pili, usiende. Amesimama kama vilima vikubwa, ama amesimama kama vilima vidogo vidogo? Namna gani ya kushughulika ili utoboe, ili utoke, ili ufike, kanisa likue, kanisa liongezeke, familia istawi, uchumi. Mungu akaingilie kati leo. Nne, nguvu ya majini, nguvu iliyoko kwenye maji, madhabahu ya majini. Farao alikuwa amekita nguvu kwenye maji. Hii tunaita maficho. Imekaa kwenye maji. Na ukumbuke maji imeunganishwa na maisha ya watu. Sehemu kubwa ya uhai wa mwanadamu sio anavyokula, maji. Maji. Sehemu kubwa ya mwili wa mwanadamu, maji. Damu ni kidogo, maji ni mengi. Wengi wanaokufa kwenye ajali, ukaona damu nyingi imemwagika, Huwa asilimia kubwa anachukua maji iliyoko kwenye mwili, including na ile damu. Kwa hiyo unapoona inapotoka imechanganyikana, maji inaisha, mtu anakufa. Na wametarget ni kwenye kilima gani waangushe gari, au kwenye maji yenye kina gani waangushe kinachopita kulingana na mtu au watu waliotaka damu zao.